Tena kwenye sehemu ya 7 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha Imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Sehemu iliyopita tuliishia pale Machapati anashindwa kuelewa kipi kinaendelea kati ya yule mtoto aliyetajwa na Boni kuwa alikuwepo eneo la tukio pande za Bombani na wale waliokuwepo Bombani kusema kuwa hakukuwa na mtu yeyote aliyekuwa na umri mdogo ama mtoto ambaye alikuwa anahangaika na kujitwisha ndoo maeneo yale. Fuatana nami kwenye sehemu ya 7. Hospitali ya wilaya ya Bariadi, Somanda, mida ya saa 11 jioni, kipindi ambacho wananzengo wote walikuwa wanaruhusiwa kuja kuwaona wapendwa wao. Anafika mama, baba pamoja na kaka yake Boni. Wanamkuta Stella akiwa anasubiri majibu, naye anaelekeza kuwa Boni kwa sasa yuko chumba cha upasuaji mdogo. Lakini punde daktari anatoka na kuita Boniface John. Basi mama mzazi wa Stella, baba pamoja na kaka yake Stella ambaye alikuwa anaitwa Charles, bila kumsahau ubavu wa kushoto wa Boni Stella, wakasimama na kumsikiliza daktari. Daktari akawatoa hofu kuwa Boni yuko salama, japo kwa sasa itabidi apate utulivu ICU, na akawapa utaratibu wa namna ya kumwona akiwa ICU. Ndugu wa Boni wakaanza kumchukua maelezo Stella kuhusiana na kile anachokijua kuhusiana na tukio hilo. Lakini Stella aliwajibu wakwe zake kuwa naye pia alipigiwa simu tu kuwa Boni yuko hatarini. Wakasisitiza kujua kama kwa namna yoyote labda Stella anafahamu kuhusiana na mgogoro wowote kati ya Boni na yeyote yule. Lakini Stella akazidi kusisitiza kuwa hajui chochote na kwamba anaamini mume wake Boni hakuwa na hatia katika hili. Baba mzazi wa Boni akauliza, aliyempiga mwanangu mpaka hatua hii yuko wapi? Stella akamjibu kuwa alipigwa risasi na kuchukuliwa na polisi, hivyo hafahamu chochote kinachoendelea. Machapati naye akafika hospitali na kusalimiana na Stella, kisha Stella akamtambulisha kwa ndugu zake Boni. Muda wa kumwona Boni ulipofika, wote watano walifuata taratibu zilizowekwa na hospitali ya Somanda, wakaingia kwenye chumba alimokuwa Boni. Kulikuwa na vitanda viwili, kimoja alikuwepo Boni na kingine alikuwepo jamaa mwingine. Macho yote yalimwagika kwa Boni ambaye kichwa chake kilikuwa kimepambwa na bandeji zenye matone ya damu. Sura yake ilikuwa imevimba kama kitumbua cha moto, na katika mkono wake wa kushoto lilipita bomba ambalo lilienda mpaka juu kwenye drip ya damu, na tone moja moja la damu liliuingia mwili wa Boni. Shuka nyeupe ndiyo ambayo ilikuwa imeufunika mwili wake na kubakiza kichwa chake tu Boni. Wote walivamiwa na roho ya huzuni na kujikuta machozi yakijaa machoni. Sauti ya kwanza ya Boni ilisikika ikiwa ndani ya machozi yaliyokuwepo ndani ya macho yaliyovimba sana. Boni akaita kwa uchungu, mke wangu. Stella akasogea karibu. Sauti ya pili akamtazama mama yake mzazi na kuita mama. Ama kweli mke huja kwanza, baadaye huja mama. Wote walijitahidi kumpa pole kwa kadri walivyojaliwa. Machapati pia alikuwepo. Ghafla akiwa kitandani na bandeji zake kichwani, Boni mbele yake ulikuwepo mlango wa kuingilia chumbani humo ambako watu waliokuja kumsalimia waliuziba kiaina asione vizuri kilichopo mlangoni. Lakini kwa upenyo huo huo Boni macho yake yakakutana macho kwa macho na macho ya mtoto mdogo wa kike, makamo ya miaka 6 hivi. Ni yule yule ambaye alimwona pande za Bombani, kwa maana alikuwa kavalia gauni la blue bahari lililochanika shingoni kidogo. Kumbukumbu zikamrejea Boni na kukumbuka dhahiri kuwa mtoto yule ndiyo yule yule ambaye alimwona Bombani. Kitu cha kushangaza alichokiona kwa mtoto yule ni userious aliyokuwa nao usoni mwake mtoto yule, maana hakupepesa macho yake. Ile Boni anataka kunyosha mkono kumuita yule mtoto, yule mtoto akaondoka. Wote ndani wakaanza kushangaa mabadiliko ya kihisia aliyoyapata Boni. Boni akasema, nitieni huyo mtoto aliyekuwa akasimama hapo mlangoni sasa hivi. Wote wanageuka na hakuna mtu yeyote. Machapati anawahi kutoka nje kumfuatilia yule mtoto kwa sababu anafahamu kabisa hiki ndo kitu ambacho alikuwa anatamani kufahamu kuhusiana na huyu mtoto, lakini hakuona mtu yeyote. Nje ya mlango kulikuwa na mama anapiga stori na ndugu yake ambaye alikuwa na muhogo mguuni mwake na magongo yalisaidia mwili wake usiweze kudondoka chini. Machapati akawauliza, habari, samahani, naomba kuuliza kama mmemwona mtoto yeyote akitoka ndani humu sasa hivi. Wale watu wakamjibu, hapana, hatujaona mtoto yeyote. Wote wakaanza kumshangaa Machapati na kutazama kushoto kulia, kutazama kama kuna mtoto yeyote alikuwa anazagaa maeneo yale.
Kwa maana walikuwa wana uhakika kuwa hakukuwa na mtoto yeyote aliyetoka ndani maeneo yale. Machapati akarudi ndani na kuwakuta ndugu pamoja na mke wa Boni, na tazama wote wakageuka na kuelekeza macho yao kwake. Mama yake Boni akamuuliza Machapati, yuko wapi huyo mtoto? Machapati alitingisha kichwa chake kushoto kulia, kisha akapiga hatua tatu ambazo zilimfikisha pale alipokuwa amelala Boni. Boni akajitahidi kuweka umakini kwa Machapati ili asikie jibu kuhusu yule mtoto. Machapati akamwambia hakuna mtoto yeyote aliyekuwepo, wala hakuna maeneo haya mtoto yeyote ambaye yupo. Boni anaongea kwa sauti ya chini kidogo, nimemwona sasa hivi. Anataka kunyanyuka kwenda kutafuta, maana anahisi ni kama Machapati anasema uongo, lakini vichomi na maumivu mengi vinamrudisha kitandani. Machapati anamuhurumia Boni, kisha anamsogelea baba yake Boni ambaye alikuwa na miwani kubwa kama daktari wa mifugo na kumwambia, kuna jambo naomba nikwambie. Machapati anatangulia kutoka na miwani ya afisa mifugo inafuata. Wakiwa nje, Machapati pamoja na baba mzazi wa Boni wanaanza kuzungumza. Pembeni yao kulikuwa na tenki la maji ambalo lilikuwa limejaa kweli kweli na maji yalikuwa yanachuruzika yakimwagika chini. Machapati akamwambia baba yake Boni, baba, samahani kwa hiki nachotaka kukuuliza. Baba akajibu, sawa, uliza bila samahani. Machapati anauliza kama Boni ana historia yoyote ya kurukwa na akili, lakini baba yake anasisitiza kuwa hakuna kitu kama hicho na hajawahi kushuhudia hata dalili zake kwa mwanaye Boni toka anafungwa nepi mpaka hivi sasa. Machapati anazidi kumwelezea babake Boni kisa kamili cha Boni kusema aliona mtoto kule bombani, lakini wote waliokuwepo maeneo yale hawakuona kitu kama hicho. Na sasa hospitali anasema amemwona mtoto, lakini waliopo mazingira hayo hakuna hata mmoja aliyemwona mtoto huyo. Babake Boni kwa mkono wake wa kushoto akaishusha miwani yake mpaka puani na kumtazama vizuri Machapati, kisha neno likamtoka, ina maana unataka kumzushia mwanangu kuwa ni kichaa? Sitokubaliana na njama yeyote inaonyesha kuwa mwanangu ana hatia juu ya hili. Mzee akarudisha mikono yake nyuma na kugeuka nyuma geuka kuelekea kwa mwanae Boni. Machapati akabaki njia panda, maana yeye mwenyewe hajawahi kumwona mtoto huyo, lakini Boni anadai kuwa anamuona mtoto. Anajisemea moyoni mwake, lazima nijue jambo hapa. Na hivi sasa ni mida ya saa 1 jioni, rangi ya mwanga wa jua imeanza kupotea. Familia wote walikuwa nje ya chumba cha Boni ili wamwache apumzike kama ambavyo daktari aliwashauri. Simu ya Stella inaita, anafungua mkoba wake na kucheki ni Ima. Kushoto kulia, anasogea pembeni na kuipokea. Halo, Bado niko hospitali.
Vipi, mbona hutokei? Kwa hiyo hauji?
Nakuja kipenzi.
Okay, poa, nakusubiri.
Ima hakujali kabisa hali ya mwanaume mwenzake Boni ambaye pia ni mmiliki halali wa mali anayoiba. Basi Stella akarudi kuungana na ndugu wa Boni na kuwaomba akaandae chakula cha Boni chapu alete. Mama yake Boni akamsifia sana Stella kwa kukumbuka kitu cha maana kama hicho. Wakamruhusu akaondoka. Masaa yakasogea, dakika zikasonga. Ni saa 4 sasa usiku, bado chakula hakijaletwa. Hospitali alikuwepo baba yake Boni pamoja na kaka yake Boni. Baba yake Boni akapiga simu kwa Stella bila kupokelewa. Ikabidi aongee na mke wake Mama Boni, ambaye pia alishangaa kuona mpaka muda huo Stella bado hajaleta chakula. Akasisitiza mtume mdogo wake akamwangalia nyumbani kwake. Basi Charles akaenda kumcheck shemeji yake, lakini punde si punde akarudi akiwa mikono mitupu. Mzee na miwani zake akauliza, umemwona? Mbona hujaja na chakula? Charles akajibu, hayupo, nimeuliza majirani wakasema alifika nyumbani mida ya saa 1 na kuondoka kwa kusema kuwa anakuja huko hospitali. Na huu ni mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi hii ya kusisimua na kufundisha imani, iliyoandikwa na kuletwa kwako nami Godfrey Simiyu. Je, Stella ameenda kwa Ima? Na je, Boni ana matatizo ya akili ama nini kisa cha yeye kumuona yule mtoto? Usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi hii ya kusisimua. Asante.